Asifiwe. Neno la leo ni kujitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno ya leo ni kujitayarisha. Ujue ya kuwa tumekuwa katika dunia, sisi ni wapita njia, na hapa Mungu ametuleta kwa faida moja tu, tumtumikie na tumjue. Na wewe umebahatika kuya siku ya leo hapa kanisani, ushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa huko wengi huyu muda waliukosa, lakini wewe umepata huyu muda, ni neema. Kuachiwa Jumapili kutumika ni neema. Na kuna wengine hawana kazi lakini wanashinda nyumbani. Kuna wengine wanacheza maludo kama kule kwa tulitoka sie. Kuna wengine wako shambani. Ukimwambia mambo ya Bwana anakuambia sijue kama Mungu anakuaka hako. Lakini akishapata matatizo ndio anajua sema Mungu anikalaka eko. Bwana Yesu aturumie sana. Na kwa hiyo wewe umepata neema siku ya leo, ushukuru sana na umwabudu sana na umsifu sana, kwa kuwa sio kila mtu je kwenye hii neema. Muda mfupi wa kumuomba Mungu. Kwa kuwa mimi najua Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa na muda mfupi na walijitoa, na wakati walijojitoa na Mungu akaonekana. Usijose Mungu anaonekana kwa maombi ya mrefu sana. Ukiomba kwa imani na unajua sema Mungu anakuwa anatenda, Mungu anakuwa anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutafungula kitabu cha Mezali.
Hallelujah.
Mezali 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mezali 12 mstari wa kwanza.
Jina la Yesu.
Amen. Yes.
Amen, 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 amen.
Biblia inasema hivi: kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye ni kama mnyama.
Amen. Mnyama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema yule mtu anayependa neno lake. Sio nasema yule mtu anayependa neno lake, yule anayependa mafundisho.
Amen.
Ndio maana mimi nakwambia leo ni neema kwako kuingia kanisa siku ya leo. Yule anayependa mafundisho inabidi awe na baraka, awe na chakula. Juu hii maombi ni chakula.
Jesus.
Mwanadamu haishi kwa kula tu, bali tunaishi kwa neno la Mungu litokayo wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopewa hii ni kama vile mtu anapanda shamba lake, alafu unakuwa na nyunyuzia, unakuwa na rose.
Yes.
Chakula inafanya nini? Inachipuka. Na ndio kama mtu akija kufundishwa kwa kila siku tuko tunachipuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tutakuwa mizizi, tutashimika kwa sababu tunamwagiwa nini? Maji. Na yule asiyependa mafundisho yule ni kama mnyama. Mungu wale wote wenyewe wasioingia kanisa anajiweka bize na kazi.
Amen.
Unakosa hata muda mfupi wa kusali, unakosa hata muda mfupi wa kumulilia Mungu. Mungu anahesabu yule mtu anayependa mafundisho. Ukiipenda mafundisho antuko utakuwa pamoja na Mungu.
Amen.
Inabidi jioni mkishakuwa ndani kushanisha watoto, waanze funza watoto kuomba, waanze funza watoto kuimba, mambo kama hayo. Ule mtoto anaendaga na kuwa hivyo hivyo, na ni kama vile unapopanda shamba nyumbani kwako, ile shamba unaweka mbegu, unakuwa unamwagia nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto anakuwa anafanya, anataka nazoea hivyo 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 hivyo, na ni kama vile Mungu ametuambia sisi, apendaye maneno ya Mungu upenda maarifa, na ukimpenda Mungu hautakosa chochote hicho. Hata magonjwa haitakukaribia kwa kuwa wewe na Mungu mko sambamba.
Yes. Amen.
Unabari kama Mungu ukikuwa na muomba kila siku, ukiona kitu unaambia mimi Mungu kabisa nimepinga. Wewe ushakapinga maishani mwako mama. Mimi nakuwa nakataa. Sitaki, nakatala. Wakati unaposema sasa mimi sitaki pepo ya mauti, mimi sitaki kabisa, anakuwa anasikia kufuatana kadiri unavyofaa, kadiri unavyotumika wewe. Ujisikie fiere kama uko ndani ya Yesu. Ujisikie fiere Mungu akulee. Ujisikie fiere katika Safari zako zote muweke Mungu mbele. Kesho atakuta uko mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mchawi wa kwanza.
Jesus.
12:11 tutasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema hivi: alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi hana ufahamu.
Amen. Ana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kule shamba, atakayelima shamba yake seke Mungu iko nakwambia wewe